Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo tunapoendelea kuumega mkate siku hii ya Jumamosi, wiki hii ya pili ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na injili yetu ya leo ni kadi ya mwinjili Yohane sura ile ya 6 mstari ule wa 16 hadi ule wa 21. Wapendwa wana wa Mungu, leo kwa namna pekee tulitafakari neno hili, msiogope. Hofu ni moja ya dalili za maumivu ya ndani. Hofu tunayotaka kuiongelea hapa si hofu ya nyoka au simba au vingine kama hivyo. Ni hofu ya vitu vya kawaida kabisa, kama asemavyo Mzaburi, hapo waliingiwa na hofu pasipokuwa na hofu. Zaburi ile ya 53 mstari ule wa 5a. Mfano, kuogopa giza sana kiasi cha kutokuthubutu kutoka chumba kimoja kwenda chumba kingine wakati usiku. Kuogopa kutembea barabarani mpaka uwe na mtu. Kuogopa wadudu na viumbe kama mende, chura, panya, kinyonga, mjusi. Kuogopa watoto wachanga na wazee. Mtu akiona kikongwe anapita, yupo tayari hata kubadili njia ili asipishane naye. Hofu ya maisha yatakavyokuwa magumu, hofu ya maisha ya kesho, hofu ya kuolewa au kuoa, wakijiuliza itakuwaje watakapoanza maisha ya ndoa. Hofu ya matukio magumu ya maisha huleta mapepo, yaani hali kizani inayotufanya tumchukie Mungu na kutenda dhambi. Hofu huzaa mshtuko shtuko na kufanya mtu kuugua magonjwa ya kimwili, na pia hofu ni mbaya zaidi inapokutawala. Jumuiya ya kwanza ya Wakristo kadiri ya somo letu la leo, yaani Matendo ya Mitume ile sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 7, wanaingiwa na hofu kutokana na jumuiya hiyo kuongezeka na huduma kutokwenda sawa. Na hapa mitume wanakaa na kuja na wazo hili, na wanasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Matendo ya Mitume ile sura 6 mstari wa 2. Hivyo wanaona ipo hatari ya kuacha kulihubiri neno, wakabaki kutatua matatizo yanayotokana na manung'uniko kati ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Jumuiya hii kwa kuongozwa na nguvu ya kimaadili, unyenyekevu na Roho Mtakatifu, wanakabiliana na hofu hii kwa kufanya uteuzi wa watu 7, yaani leo wanajulikana kama mashemasi, kutatua tatizo hilo. Mitume wanatoa agizo na vigezo vya kuwachagua wasaidizi hao na kusema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumu lile neno. Matendo ya Mitume ile sura ya 6 mstari ule wa 3 hadi ule wa 4. Baada ya vigezo na masharti kuzingatiwa, wateule hawa wanawekwa wakfu kwa tendo, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 6. Tendo hili lina msisitizo wa umoja wa mitume, ambao leo tungesema umoja wa maaskofu, Collegiality of Bishops. Umoja huu ni muhimu sana leo katika kanisa letu. Tunapoona mmoja kati ya kundi hili akitamka yake kama anavyojisikia, ni wazi taasisi hii muhimu na fundishi imeingiliwa.
Walio wengi tunajiuliza, hilo alinenalo kalitoa wapi na kwa baraka ya nani? Na kama jambo hilo asemalo lina ukweli, je, ni kwa manufaa ya nani? Ndugu yangu, leo nalo hili ni changamoto. Leo katika Injili, yani Yohana ile sura 6 mstari ule 16 hadi 21, wanafunzi wa Yesu wakiwa wanasafiri wenyewe wanaingiwa na hofu kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa ndani ya bahari, na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Injili Yohane sura ya 6 mstari wa 18. Katika mtafaruku huu Yesu anajitokeza akitembea juu ya bahari na kuambia, ni mimi, msiogope. Injili Yohane ile sura ya 6 mstari wa 20. Hata leo Yesu anakuambia wewe na mimi usiogope. Yesu analiambia kanisa pia kama sakramenti ya wokovu, chombo kinachosafiri na chombo ambacho kipo hija, kwamba msiogope, ni mimi. Swali ni hili, je, tunaweza kumwona Yesu katika hatari hii ya kuangamia na tukabaki na msimamo na imani yetu? Tunahitaji jicho la imani na ufahamu wa kutosha kuzisoma alama za nyakati zetu. Yapo mambo mengi leo hayaendi sawa, hasa kwenye jamii yetu. Tumeingiwa hofu hata pale pasipo na hofu, kusema Mzaburi, Zaburi ile 53 mstari ule wa 5. Kwa nini tunaingiwa na hofu? Kwa nini hatuna ujasiri wa kusema? Kwa nini hata sisi ambao ni sauti ya wasiokuwa na sauti tunaingiwa na hofu? Kwa nini tunakaa kimya ili hali mambo yanaharibika? Mpendwa, neno usiogope lipo mara 366 katika Biblia Takatifu. Hii ina maana Mungu anatuambia kila siku, usiogope, msiogope. Unapokuwa na hofu ya kitu chochote, basi kitu hicho ndicho chenye uwezo wa kuamua hatima yako. Kwa wenye imani ya kweli na watu wa Mungu, tunatakiwa tuelekeze hofu yetu kwa Mungu tu na si kwingineko, kwani tutakapoielekeza kwa Mungu, yeye ni mwaminifu na atatuelekeza kufanya ya mbinguni. Maandiko matakatifu yanatuambia ni nani tupaswa kuwa na hofu naye. Na maandiko yanasema, Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Isaya sura ya 8 mstari wa 13. Yesu anasema hivi kuhusu hofu: nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehena. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Mwinjili Luka sura ile ya 12 mstari wa 4 hadi wa 5. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane tunaona adhabu ya watu wenye woga, watu wenye hofu. Na maandiko yanatuambia, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ufunuo sura ya 21 mstari ule wa 8. Ndugu yangu, hofu haileti madhara ya kiroho tu bali hata ya kimwili. Huleta mshtuko, na penye hofu pana wasiwasi. Palipo na haya huleta magonjwa Ya kiogani, yaani sehemu za mwili zifanyazo kazi maalum, na hitilafu katika sehemu hizi husababisha vidonda vya tumbo, yani ulcers, shinikizo la damu, kisukari, magonjwa ya ini, upungufu wa damu mwilini na kadhalika. Na maandiko yanatuambia jambo hili. Kwa sababu hiyo viuno vyangu vimejaa maumivu, utungu umenishika kama utungu wa mwanamke azaaye. Ninaumwa sana, nisiweze kusikia, nimefadhaishwa na hofu, nisiweze kuona. Moyo wangu unapigapiga, utisho umenitaabisha. Giza giza la jioni nilipendalo limegeuka likanitetemesha. Isaya sura ya 21 mstari wa 3 hadi ule wa 4. Wapendwa wana wa Mungu, kuna mambo kwa kibinadamu ni ya wazi kabisa na lazima tutayapitia, tupende tusipende. Moja ya mambo hayo ni kifo. Kifo ni mojawapo ya jambo ambalo halipingiki katika uhalisi wake. Wote lazima tutakufa. Kitu cha kuogopa hapa si kifo, bali hofu. Yatupasa kuishinda hofu dhidi ya kifo. Uhakika wa maisha baada ya kifo tunao. Kristo ndiye kielelezo chetu katika uzima huo baada ya kifo. Acha hofu, hata kama inatisha. Wote tupo safarini kuelekea tukio hili muhimu, kwenda upande wa pili wa ukweli kuhusu maisha ya umilele. Katika jambo hili Yesu anasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Mwinjili Yohane sura ya 12 mstari ule wa 24. Kwa mantiki hii yatupasa kufa ili kuishi maisha hayo ya umilele. Hakika kwa ufahamu sahihi na sababu ya kutosha pasipo shaka, yanipasa kufa ili niishi hata kama ningali hai. Mwinjili Yohane sura ya 10 mstari wa 15, ule wa 17, ule wa 18 na sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Mwinjili Yohane sura ya 6 mstari ule wa 20. Tuombe. Ee Yesu uliye kielelezo chetu, niondolee hofu, nijaze matumaini na ujasiri wa kukabiliana na sintofahamu zote katika maisha yangu ya kila siku. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa, usiache ku-like habari hii, ku-share, ku-subscribe na ku-comment ili uwe mtu wa kwanza kupata habari njema. Lakini zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja. Nikutakie Jumamosi njema yenye baraka na fanaka.